E bana, dada yetu Shishi Baby Shilole sasa hivi unaweza kumuita rasmi Mrs Rajab Issa au Romy. Unajua kwa nini? Hivi ndivyo ambavyo Shilole ameamua yeye kufunga ndoa kimya kimya bila watu wengi kuweza kufahamu. Huenda tu ikawa ni ndoa ambayo walishirikishwa watu wa karibu, kwa sababu Romy amefanya interview siku za hivi karibuni na kukataa kuhusiana na ndoa hii. Lakini hizi ni picha ambazo Shilole ameshare mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema alhamdulillah, tumemaliza salama, official husband and wife, happily taken and very much in love. Kwa sasa unaweza kuniita Mrs Rajab Issa, akaweka kwenye mabano Romy, ya Rabi iwe salama. So hivi ndivyo ambavyo Shilole naye ameamua kufunga ndoa kimya kimya na Romy 3D, na ameamua kushare hii picha na kuwaambia watu kwamba tayari yeye sasa hivi ni mke wa Romy 3D au Mrs Rajabu. Comments zimekuwa ni nyingi sana. Nandi alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walicomment hapa, akaandika wewe umenoga, Peti mani wa kuache, hongera sana mtu wangu kabisa, mama kama mama. Mimi Maz, congratulations my dada na ikawe heri. Billnass, hongera sana Shishi, ikawe heri kwenu. Faiza Ali, amen ya Rabbi, sijui na mimi ni mkamate nani. Yes, hii ni comment ya Faiza Ali kwenye hii picha ya Shilole pamoja na Romy baada ya kufunga ndoa rasmi. B Dozen ameandika congratulations Shishi and Romy. Mauasama, congratulations my sis, hongera sana, na wengine kibao. So hivi ndivyo ambavyo dada yetu Shilole ameweza kutuambia kuhusiana na yeye kuwa official Mrs Rajabu baada ya kufunga ndoa na Romy ambaye wamekuwa kwenye mahusiano mara baada ya kutoka kwenye ndoa na Uchebe. So hivi ndivyo ambavyo Shilole ameshare hiyo tukio, na ni time yako wewe pia kuniambia chochote hapo kwenye uwanja wa comment kwa Shilole. Unampongeza, una nini cha kumwambia kwenye maisha haya yake mapya haya ndoa ambayo ameanzisha na vitu vingine vingi kuhusiana na muziki wake na mengine. Niandikie hapo kwenye uwanja wa comment. Asante kwa DSTV, asante nawe ambaye unaendelea kutufuatilia. Asante nawe pia ambaye unaendelea kutufuatilia SamMisago TV. Maoni yako ni muhimu, niachie hapo.